Hivi sasa tunaelekea katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo John Wanyama anafuatilia taarifa kutoka mahakamani kuhusiana na lile tukio la siku ya Ijumaa ambapo ndege ilikuwa inambeba kinara wa ODM Raila Odinga ilipigwa kwa mawe. Na nadhani Wanyama, umefuatilia taarifa hiyo kuhusiana na washukiwa ambao walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Je, imekuwaje?
Na Mashirima wamefikishwa katika mahakama hii Court 6, mahakama hii ya Municipal ya Eldoret, ambapo tumearifiwa kwamba wote 17 wamefikishwa hapa kufunguliwa mashtaka, jambo ambalo tuko hapa tu tumekita kambi hapa Mashirima kuhakikisha kwamba tuko tunawaleteni taarifa hii wakati ambapo inafanyika, iwapo watakiri walipiga ndege ya kinara wa ODM mawe au hawakupiga. Lakini ni jambo ambalo tutakumbuka kwamba Mashirima, siku hiyo kinara wa ODM alikuwa ametoka kutoka kampeni zake kule kaunti ya Elgeyo Marakwet, akakuja katika mazishi ya mwenda zake Jackson Kibor mwendo wa saa 11 na nusu hivi, pale ambapo tunaarifiwa alipata wakati ambapo mwili wa mwenda zake tayari ulikuwa unazikwa na akaingia kwa nyumba. Wakati alipokuwa akitoka akielekea hapo, ndipo vurumai ilitokea. Watu wengi tu hususan viongozi wamekemea kile ambacho kiliweza kutokea siku hiyo, ndiposa hii leo ikapelekea hawa 17 kuweza kushikwa na kuletwa katika mahakama siku hii ya leo mbele ya hakimu mkuu Kigen, ambapo tutakuwa wakati wowote kuanzia sasa tunaarifiwa kwamba tutakuwa tunaingia ndani wakati ambapo watakuwa wanasomewa mashtaka hayo, na tutakuwa hapa Mashirima kuarifu ni yapi ambayo yametokea. Utakumbuka kwamba Mashirima, hapo jana pia viongozi kutoka eneo hili, Mheshimiwa wa Kapseret Oscar Sudi na mwenzake wa Soi Caleb Kositany pamoja na spika wa kaunti ya Uasin Gishu DK walipelekwa kule Nakuru kuandikisha taarifa, jambo ambalo wengi wanangoja tu kusubiri kwa kujua ni wapo pia watafikishwa mahakamani au la. Kwa hivyo ni jambo ambalo wengi wamejitokeza na kukemea wakisema kwamba siasa licha ya kwamba zipo, taifa la Kenya litaendelea kuwepo, basi Wakenya wajitokeze na wakatae kutumika, haswa vijana ambao wanatumiwa. Tumeweza kuona kwamba mbunge wa Soi Caleb Kositany anasema kwamba yeye huenda anafahamu wale ambao walihusika, anajua wale ambao walibeba wale vijana wakawaleta pale. Basi ni jambo ambalo wengi tu Mashirima wanatazamia kuona iwapo ni kweli atajitokeza na kuwataja na iwapo ana ushahidi. Kutoka kwangu Mashirima sina la ziada, lakini tutakuja kwenu kuwajuza tu yale ambayo yatakuwa yamejiri katika mahakama hapa mjini Eldoret. Kwako studio.
Naam, shukran Wanyama hapo kutoka mahakamani akiwa anafuatilia taarifa kuhusiana na washukiwa 17 waliokamatwa kwa madai ya kupiga mawe ndege iliyokuwa imembeba kinara wa ODM Raila Odinga siku ya Ijumaa, na ametuarifu hapo kwamba washukiwa hao watashtakiwa kwa kuzua vurugu na kuharibu mali. Tukiende